Kuna dawa ya HIV ya ukimwi?
Yeah, kuna. Mimi sijaona.
Si, mimi katika pitapita zangu sijai kusikia Masai amekufa. Hivi hii huwa ikoje au nyinyi huwa hamfi?
Sisi inakufa lakini hilo unakufa.
Nimeizunguka dunia nikitafuta wa kunifai.
Naitwa Samuel Jupai. Ikikuwa usiku tunalinda kasi, ikikuwa mchana nauza dawa.
Unauza dawa za aina gani Masai?
Kila dawa natibu ugonjwa yake.
Kuna Masai tunaona kwamba wanakuwa na dawa moja inatibu magonjwa zaidi ya 60. Hii wewe unayo?
Hiyo ni ugonjwa, hiyo ni uongo.
Haipo.
Ipo.
Wewe unawaambiaje watu wanauza dawa moja inayotibu magonjwa yote?
Hiyo ni mbaya sana kwa sababu ni kila dawa na ugonjwa yake.
Aha. Sasa hii dawa mfano hii inatibu ugonjwa gani?
Sasa hii dawa natibu mgongo, natibu tumbo. Kama mtu ambayo ikikuta mtu ambaye ana UTI, ni mzuri.
Mbona inafanana na petroli? Hii ikoje?
Sasa una ikipika kwenye saburia usiku, kwenye saburia moja nachanganya dawa tatu kwenye saburia nachemsha, ikikuwa baadaye kuwa baridi naweka kwenye chupa.
Na ni kwa nini inakuwa na rangi kama hii?
Sasa kwa ajili yuko dawa moja ya misisi ambayo ni ikiweka kuchanganya na mwingine, sasa utakuwa unapata rangi hiyo yote.
Je, zimepimwa na viwango vya madokta au nyie mnauza tu ili watu wakatibiwe?
Hiyo dawa ni ya kienyeji, ni mzuri kwa sababu ikipimwa mtu mepona.
Una dawa ya HIV ya ukimwi?
Yeah, kuna. Mimi sijaona.
Kwa hiyo unawaambiaje watu wanaodhani kwamba ukimwi unatibiwa kwa kikombe cha babu?
Hakuna dawa yake, na sisi Masai hakuna. Sina.
Kwa sisi tunajua shuka ni nguo ya kujifunika wakati tunapokuwa tumelala. Sasa ni kwa nini nyinyi Masai mnaifanya kama nguo ya kutembelea mtaani?
Sasa ni hizi mashuka, mimi siwezi kuvaa suruali kila saa na siwezi kuvaa kina mama yeyo ambayo umesalisha sisi, haiwezi kuweka bukutani chini na sisi na haiwezi kuvaa suruali na imefaa hizi mashuka zake ile mrefu ya ambaye wanaheshima. Hata na sisi wazee, hata na kijana nafaa hizi mashuka kutembea kwa sababu hizo mashuka ni heshima.
Tunaona na tunaamini kwamba sasa hivi Masai wamekuwa wengi sana mtaani. Na mimi katika pitapita zangu sijai kusikia Masai amekufa. Hivi hii huwa ikoje au nyinyi huwa hamfi?
Sisi inakufa lakini hilo unakufa. Ugonjwa zetu ambao si anaua sisi haraka haraka, gari kigongana barabara kupata ajali hiyo. Kama mtu ambaye amepata ukimwi inashinda kwa sababu sina hiyo dawa. Mtu ambaye ana TB sina hiyo dawa. Lakini dawa nyingine yoyote ambayo iko na sisi na dawa hiyo rafiki.
Aya, asante Masai, basi nenda pikipiki sije kukuacha.
Rafiki.
Haya. Mtazamaji, umemuona Masai, nimemuuliza maswali kadhaa, ni kwamba nenda Masai unachelewa. Nimemuuliza swali moja, ni kwamba hawa Masai sisi mtaani hatujui kusikia msibao. Hivi ni kweli hawa Masai wao hawafi? Amesema wao kufa wao ni kwa nadra sana, labda kupata ajali au na vitu kama hivyo, lakini kufa kwa ugonjwa hiyo ni kitu ambayo haiwezekani. Mimi sijui na mimi sina uhakika. Tuendelee kuwa pamoja kupata majibu kamili. Gabo Don Mariba nyuma kamera na Director Rich. Shalom.
Nimeizunguka dunia nikitafuta wa kunifai, lakini nilipofika Longido nikakaona kabinti ka Kimasai. Nimeizunguka dunia nikitafuta wa kunifai.